Tuungane tufanye kazi pamoja. Mimi nawauliza wangwana wa Kikuyu, juzi.
Na watazamaji, baada ya impeachment ya aliyekuwa naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua, kama kuna eneo ambalo linampatia William Samoei Ruto kipindi kigumu tunapoelekea kwenye uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027 ni ili eneo la Mlima Kenya. Na kwa kweli watazamaji wangu, hii serikali ya Kenya Kwanza inajutia ni kwa nini ilidhubutu kumfanyia impeachment na kumuondoa Rigathi Gachagua, kwa sababu masaibu mengi ambayo William Samoei Ruto anayepitia sasa hivi wakati anaenda kule Mlima Kenya ni kwa sababu ya usaliti ambao alimfanyia former deputy president Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Kweli atafanya vipi huyu William Samoei Ruto ili angalau arudishe ile imani yake kwa watu wa Mlima Kenya? Unaona sasa hivi ni aibu kwa William Samoei Ruto, watazamaji wangu, kuelekea pale Mlima Kenya, kwa sababu eneo ambalo lilikuwa linampokelea vizuri, eneo ambalo lilimkubali mpaka likampatia kura, ndio hilo eneo sasa hivi ambalo akienda pale ground masaibu yanakuwa mengi, anakuwa heckled, anaambiwa WANTAM, anafurushwa mpaka imefikia mahali sasa hivi wananchi hawawezi kuhudhuria mikutano za UDA bila kupewa kitu kidogo ama bila UDA yenyewe kuorganize ground ambayo itakuja kumpokelea William Samoei Ruto pamoja na viongozi wengine mbalimbali wa UDA. Kwa mara nyingine siku ya leo watazamaji wangu, William Samoei Ruto ameamua kuelekea kule Mount Kenya East, Embu County kwenye ziara zake za ibada ya leo, maendeleo na pia kisiasa. Lakini watazamaji wangu, sijui kama mmekuja kugundua ya kwamba baada ya former deputy president Mheshimiwa Rigathi Gachagua kufanyiwa impeachment na kuondolewa ndani ya hii serikali ya Kenya Kwanza, siasa za Mlima Kenya zilibadilika ghafla. Na vile ambavyo zilibadilika watazamaji wangu, hivyo hivyo ndio kura za William Samoei Ruto ziliweza kubadilika. Kuondolewa kwa Rigathi Gachagua watazamaji wangu kulienda kukagawanya Mlima Kenya. Kama William Samoei Ruto alipata kura 4,000 pale mwaka wa 2022, ujue pale 27 hizo kura hatozipata, 2,000 zilienda na Rigathi Gachagua na yeye akabaki na hiyo 2,000 nyingine. William Samoei Ruto atafanya vipi ili hizi kura za Mlima Kenya aweze kuziweka kwa kikapu kimoja? Kabla sijawafahamisha kwa kina watazamaji wangu, ningependa kuwaomba wewe mtazamaji wangu, kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics, uweze kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, and post ujumbe uweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Na mtazamaji, baada ya kuondolewa kwa former deputy president Mheshimiwa Rigathi Gachagua kutoka ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, masaibu yamezidi kuwa mengi kwa William Samoei Ruto. Ile Mlima Kenya ambayo alikuwa anaenda vile ambavyo anataka, ile Mlima Kenya ambayo hata angemaliza mwezi moja bila kuelekea, ndiyo hiyo Mlima Kenya ambayo sasa hivi anaweza kumaliza hata miezi miwili bila kukanyaga kule, aidha kwenye ziara zake za kisiasa, maendeleo ama hafla yoyote ya kanisani kule Mlima Kenya. William Samoei Ruto hata yeye mwenyewe anajua alimkosea naibu wake wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua, na ninajua serikali inaendelea kufanya juu chini ili kumdhibiti huyu Rigathi Gachagua, na hata ikiwezekana waweze kufanya kazi na yeye, kwa sababu ni kwa kufanya tu kazi na Rigathi Gachagua ndio kunaweza kumkomboa William Samoei Ruto pale Mlima Kenya. Lakini mahali imefikia kweli, unaona wewe mtazamaji wangu, kuna dalili Rigathi Gachagua anaweza tena kurudi kwenye serikali ambayo ilimfurusha, serikali ambayo ilimfanyia mambo ya aibu kwa kumfanyia impeachment, kumwangaisha kotini, kumwangaisha kumpeleka wapi. Wewe unaona kweli Rigathi Gachagua anaweza kusahau hayo masaibu yote na kuamua kurudi tena kufanya kazi na William Samoei Ruto? Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, kabla sija kupeleka kule upande wa Embu County, niweze kukuonyesha vile hali imekuwa siku ya leo. Wakati William Samoei Ruto amezungumza dakika chache sana na wananchi, hajaweza kufanya zile rallies zake za barabarani kama ilivyo kawaida. Unaona maeneo mengine akienda baada ya ibada anaingia ground, anaongea na wananchi, anaendelea kuzindua miradi, anaendelea kuwatengea, anaendelea kuwapangia na kuelezea serikali ya Kenya Kwanza iko na mpango gani na wananchi, iko na mambo gani ambayo inataka kuwafanyia wananchi kabla ya uchaguzi ujao mwaka wa 2027. Mlima Kenya, watazamaji wangu, sio eneo la kuenda tu hivi hivi sasa hivi. Ni eneo ambalo lazima ukienda ukuwe umejipanga. Kama wale foot soldiers wabunge wa UDA wenyewe wanakuwa heckled, wanazomewa, wanaambiwa WANTAM, wanaambiwa Ruto must go. Sasa itakuwaje William Samoei Ruto mwenyewe akifika pale ground? Kwa kweli watazamaji wangu, mambo sio rahisi kabisa, na ndio unaona William Samoei Ruto hata baada ya kukamilisha ibada yake ya siku ya leo ameamua tu kurejea kule manyumbani kwake akapumzike, kwa sababu pale Mlima Kenya, watazamaji wangu, sio mahali pa kuingia hivi hivi sasa hivi. Wanasema ya kwamba wanangojea kipindi cha siasa, lakini je, watawezana na siasa za Rigathi Gachagua? Ukiangalia vile ambavyo DCP imekita mizizi pale upande wa Mlima Kenya, ukiangalia vile ambavyo the United Opposition imekita kambi. Kabla sija kuwekea video mtazamaji wangu, nakumbusha tena usubscribe hapa BM Daily Politics, ndipo kwa kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha.
Hizo masoko zenu zote 9 ya hapa tunamalizia. Na hiyo ni kazi ambayo tunafanya kwa sababu ndio njia ya kubadilisha Kenya. Tunaelewana jameni? Kwa hivyo watu wa Embu, msikuwe na wasiwasi. Hawa watu wa makelele mingi ni ile inaitwa debe tupu haliachi kutika. Hii mnanielewa? Makelele hii ni tumezoea makelele, lakini wananchi wanajua ni nani wa kufanya, ni nani wa kuongea. Sisi tutashirikiana na mimi nitasimama kidete. Siwezi kukubali siasa ya kugawanya Kenya kwa mambo ya ukabila na chuki na matusi. Hiyo haitawezekana. Nyinyi mnanielewa? Hiyo siwezi kubali na haitafanyika hii Kenya. Hakuna mtu atagawanya taifa letu la Kenya. Tunataka tutembee pamoja. Mimi nasimama hapa Embu vile mimi nasimama kila sehemu ya Kenya kuhakikisha ya kwamba Kenya inasonga mbele. Ukabila inatugawanya, inatufanya wadhaifu. Ukisikia mtu anagawanya wananchi, ati hawa ni wa mlima, hawa ni wa bonde, wale ni wa bahari, wale ni Wajaluo, hawa sijui ni Tugunia, wale ni sijui ni Tongati. Huyo mtu ni mtu mjinga, hana akili. Hiyo ni ujinga. Kugawanya watu haiwezi kupeleka taifa letu la Kenya mbele. And I want to assure you, people of Embu, tutatembea hii safari pamoja na Kenya tutabadilisha. Na tutabadilisha kwa miradi na mipango ya maendeleo. Tulianzisha program ya Housing Fund. Leo tunajenga affordable housing, tunajenga masoko, tunajenga hostels. Nafasi imepatikana ya vijana wetu, karibu vijana 700,000 wanafanya kazi ndani ya affordable housing, ya hostels, ya markets. Tulianzisha fund ya primary health, tukaanzisha fund ya social health insurance fund, tukaanzisha fund ya emergency. Ndio sababu leo Wakenya milioni 31 wamejiandikisha ndani ya SHA, na sasa tunapanga mambo yao ya matibabu. Tukaweka pesa kwa mambo ya elimu. Leo watoto wetu tumeweka elimu sawa sawa, tumeajiri walimu, tumejenga madarasa, funding ya university iko sawa, tunasonga mbele. Tumeweka fund sasa ambayo nimeweka sahihi juzi, ambayo inaitwa National Infrastructure Fund. Sababu ya mambo matatu ya muhimu. Number one, tuweze kuwa na umeme ya kutosha ama energy ya kutosha ambayo itatusaidia kuendesha viwanda, itatusaidia kuunganisha teknolojia na kupeleka Kenya mbele. Number two, kuhakikisha kwamba tunazalisha chakula ya kutosha, tunajenga dams, tunaweka irrigation. Nyinyi mnajua tuko na dams ambayo tumezungumzia hii Embu miaka. Ni kweli ama si kweli? Yes. Hapa Embu tuko na dams kubwa ambayo inaweza kutusaidia kwa kuzalisha chakula na kuweka irrigation. Ya tatu ni mambo ya infrastructure. Mimi nakubaliana na nyinyi 100%. Mmenieleza hapa, mmesikia hata huyu Kobole anasema iko barabara ingine sijui mita ngapi hapa, sijui inazunguka hapo, naenda kona hii. Na hiyo inaendelea kila mahali ya Kenya. Na ndio nilisema kama tutafanya mambo ya barabara ya kutosha, hatuwezi kufanya vile tunafanya hii kidogo kidogo, mara kilomita 5, 10, 20 hapo.
Lazima tuwe na a bigger picture, na ndio nimetengeneza National Infrastructure Fund. Wengi hawakuamini ya kwamba itawezekana. Leo.
Watazamaji, kama vile ambavyo mmeweza kumsikiza, huyo ni William Samoei Ruto akizungumza siku ya leo kwenye ibada ya kanisani, na anaendelea tu kusema ya kwamba pale mwaka wa 2027 hawa viongozi kama Rigathi Gachagua hawawezani na yeye. Unajua kumekuwa na msemo ambao unasema ya kwamba Rigathi Gachagua ni one term MP, lakini sijui kama wameanza kuona ubaya wa Rigathi Gachagua sasa hivi, ubaya ambao hawakuona wakati walimchagua akuwe running mate wa William Samoei Ruto na mpaka akakuwa naibu wa rais. Unajua kuna tofauti ya Rigathi Gachagua na hao viongozi ambao wanampinga sasa hivi. Kama kweli wangekuwa wazuri mbele ya Rigathi Gachagua, mbona hawakuchaguliwa wao? Na hata baada ya Rigathi Gachagua kufanyiwa impeachment, mbona viongozi wengine ambao wanashindwa wakimtusi Rigathi Gachagua hawakupewa hiyo nafasi? Kwa sababu Rigathi Gachagua ni kiongozi wa kitaifa. Rigathi Gachagua siasa zake, watazamaji wangu, sio za kila mtu, na ndio unaona siasa za Rigathi Gachagua zinazidi kumpatia William Samoei Ruto kipindi kigumu kupenya na kuingia tena ile Mlima Kenya. Lazima akae chini, apange ataingia vipi ile Mlima Kenya tunapoelekea kwenye uchaguzi wa mwaka wa 2027. Lakini sioni hata ni mbinu gani ambayo serikali ya Kenya Kwanza ama UDA itaitumia na kuweza kurudisha imani yake kwa watu wa Mlima Kenya. Na nimekuelezea, unaona viongozi ambao ni wajanja, viongozi kama kina Ndindi Nyoro, kina Irungu Kang'ata, gavana wa Kiambu, Kimani Wamatangi. Hawa viongozi wote, watazamaji wangu, sasa hivi wameanza kusense danger pale mbele, na kwa hivyo lazima wajipange sasa hivi, wasimame na wananchi. Unajua kuna wale ambao wanasahau ya kwamba ni wananchi ndio waliwapeleka pale mbele, bali sio viongozi. Hawa wananchi wako hapa ground, kama hawakutaki, hakuna vile ambavyo utawalazimisha. Kwa hivyo ni lazima kwanza utengeneze uhusiano wako na hao wananchi, ndiposa sasa ifikie mahali pa kuwaomba kura. Kutengeneza uhusiano wako na wao ni kuwatetea wasidhulumiwe, wasinyanyaswe na wasiteswe na serikali, uwaletee maendeleo, uhakikisha kwamba wameridhishwa na yale mambo ambayo ni muhimu katika maisha yao, mambo ya elimu, mambo ya afya, stima pale mashinani, uhakikisha kwamba security iko sawa. Haya ndio mambo ambayo mwananchi wa kawaida anayalilia. Sasa kama wewe kiongozi huwezi kumpatia mwananchi hayo mambo yote, kweli wewe unaona itakuwa ni rahisi kuchaguliwa kwa muhula mwingine? Nakomea hapo watazamaji, lakini nyinyi sijui mko na maoni gani kuhusiana na hizi siasa za Mlima Kenya tunapoelekea pale mwaka wa 2027? Mnaona kweli William Samoei Ruto atawezana na siasa za the United Opposition, atawezana na siasa za Rigathi Gachagua? Niacheni maoni yenu hapo kwenye eneo la comment, watazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kuwakumbusha tena mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na habari zaidi za kuwafahamisha.